Bana, mchezo umemalizika wa CRDB kombe la shirikisho, mnyama Simba dhidi ya TRA United, na TRA wameondoka na kichapo cha mabao 4-0. Tupo na MZEE Kadege, mwanachama wa Yanga, amekuja kuwatazama Simba Sports Club. Karibu sana tuzungumze naye. MZEE Kadege, mambo vipi?
Namshukuru Mungu sijambo bwana.
Mambo yanaenda?
Salama kabisa.
Pengine ulikuwa ni mchezo wa namna gani hii leo ulivyoutazama?
Kwanza nimefurahi. Nimefurahi TRA huu mzigo kutuachia sisi, mimi nimefurahi sana. Yaani walivyoshinda mimi nimefurahi kweli kweli, ila hawezi kujua. Mimi nilikuwa naomba Mungu toka jana, naomba dua. Toka tulivyoshinda sisi kule Jesamulo jana kule. Tulivyowatoa wale, nikasema naenda kuomba dua Simba naye ashinde. Ili mradi Simba akishinda tukutane kwenye finali. Najua kwa sababu Simba ameshashinda hapa, labda atakutana na Coast. Simba na Coast ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo. Kwa hiyo ni lazima Simba ataingia finali tu. Na sisi Azam hatuambii kitu. Azam timu gani kwa Yanga? Kwanza Azam alivyojua kwamba anakutana na Yanga, hivi sasa wenyewe washajitoa huko. Sawa, watali biashara imeshaisha. Ni kupigwa sasa tunaingia finali nakutana na Simba. Ndipo tunapoenda kuwazalilisha. Huyu Steven Barker huyu. Steven Barker huko kocha wao huyu. Huyu anatafutia nze balaa. Mimi nakwambia.
Ulivyowatazama Simba hii leo, performance yake kiwanjani, unaweza ukaizungumziaje?
Yaani Simba wako vizuri kwa dirisha dogo walivyosajili. Lakini kwa Yanga bado wadogo. Yanga kubwa jamani. Yaani Yanga kubwa kwa kila idara. Yanga imezidi. Hapa Tanzania hapa na Afrika hakuna mpinzani wa kushindana na Yanga. Nakwambiaje, na kama mnataka kuamini, safari hii kipigo anachopata Simba kwenye fainali hii ya CRDB, mabango tunaweka nchi nzima. Maana tutawazalisha vibaya sana. Tuwapigaga goli 5, tukaweka mabango kana nalalamika. Safari tunaweka nchi nzima mpaka Loliondo utaona mabango huko.
Bana, leo Clatous Chota Chama ameingia tena kambani. Huyu Chama ameshindikana.
Chama sasa tutumka nayo kwenye timu anaipenda. Chama tumka tu, Chama ni mzee na miaka karibu 65 huko. Lakini hatutumka hapo kujifanya kijana. Lakini akikutana na Yanga yule utamuona, mimi nakuhakikishia. Wewe utaona hakuna cha Chama wala si cha nani wala haula, yani hakuna wala gae wao huyo.
Chobodo leo ameshindwa kufanya kazi mbele ya Simba.
Chobodo sio wamejiangusha hao TRA hao na watoza ushuru hao. Au shule kutoza ushuru wamekuja kwenye mpira kufanya nini? Yaani mimi nimewashangaa, wamecheza chini ya kiwango, wamekubali kucheza nusu uwanja. Yaani Simba wakupiga nusu uwanja kweli? Simba. Yaani Simba anakupiga nusu uwanja. Lakini kwa sababu viwango vyao vinafanana sawa, lakini sio kubishana na Yanga. Mimi nakataa hilo neno. Nakwambiaje, hawawezi kubishana na Yanga. Wao siona siku mpata goli 2 mpaka half time. Kilichotokea mpaka mpira unaisha. Hawajalalamika, watu tumeingia nyumba nyeupe, tumeingia chooni, sisi tumeingia kwa nani? Si walilalamika pale. Ndio kitu ninachokuwafanyia sasa.
Sio bora wa Simba ndio umeamua mechi leo.
Ubora wa Simba, Simba imeamua vipi? Yule dada mimi nilimsikia msemaji wao anasema kabisa kwamba hawa wanataka niwachonganishe na Yanga. Yaani kisema mimi nimemuelewa. Anasema mimi nitakuachieni nyie, na uwezo kuwafunga kama Azam nilivyowafunga, lakini nakuachieni ili mradi mkutane na Yanga mzalilike. Nimefurahi sana. Alisema bora wazi. Alimwambia sasa Ahmed Ally, na kuachia uingie ili ukutane na Yanga uzalilike. Waweke mabango nchi nzima, na safari naika mabango mpaka Pemba. Kipigo nacho hapa safari hii.
Bana, Anicet Oura kiwango chake leo pia ameingia kambani. Pengine unamzungumziaje mzee?
Nimemuona Usema yule, nimemuona mwalimu, wale walimu wengine walimu wa shule za msingi wamekuja kwenye mpira. Lakini aibu watakayopata, watakumbuka shule za kwenda kufundisha. Nakwambiaje, watakumbuka shule za kwenda kufundisha. Yaani mwalimu kuingia anapata goli kwa mabeki wabovu wale wale wamejitoa kwanza, wamejivunja.
Ngumu bwana MZEE Kadege.
Nakwambiaje? TRA wamejivunja, wamejitoa. Kwa sababu gani? Mzigo wao tuachie sisi. Sisi ndio tutakayemalizana nao. Kitendo cha ulipata matokeo Zanzibar mpaka leo inatuuma. Mpaka leo inafanyaje? Inatuuma. Kwa hiyo nimefurahi sana leo Simba kushinda. Ndio maana mpaka sasa sijaondoka mimi.
Wewe umefurahi Simba?
Tumefurahi sana na sio mimi. Mpaka uongozi wamenipigia simu hapa kina Likamwe, kina engineer, kina GSM wamesema tunashukuru kama wanakuja hao. Tunawadhalilisha, tunawadhalilisha, nakwambiaje? Tuliwapiga 5. Wakamfukuza si na Manula si nani, wakawa na gagagaika. Safari kipigo nacho hapa safari hii watajua.
Hii Simba unaizungumzia MZEE Kadege au Simba gani?
Wataijua Yanga, mimi nakwambia. Simba hii nakwambia mimi. Yaani Simba hii ndio naitaka sisi. Jamani Yanga bora hivyo. Na ndio maana mnaona Yanga mambo yao makubwa. Kiwanja kinachojengwa na Yanga hapa Afrika utakitafuta. Mimi nakwambieni. Jamani Yanga kubwa.
Wanasema kiwanja cha laptop, kiwanja cha AI.
Kiwanja cha top. Leo umepita pale umeona mageda wa China wamejaa pale, wa Jerumani si wa Brazil wamejaa pale wote. Kila mtu analeta mchoro wake. Tunataka kama mfano kiwanja cha Real Madrid, mngera kwa Bayern Munich, mngeta si cha Flamengo. Yaani nakwambia Yanga ndio kila kitu hivyo katika nchi hii. Jamani Yanga kila kitu kuanzia wachezaji. Chama salikuja Yanga salishindwa. Hamna mkubwa anakumbuka sana tutumka hapa sasa hivi.
Wewe unadhani kwa nini Yanga hakuonyesha ubora kama anaoonyesha Simba?
Kule hawezi. Kule alimkuta Pacome. Alimkuta wewe atacheza yule Zingeli kwenye moto. Atacheza yule mzee mwenye miaka 65. Mtu ana miaka 65. Nimekwambiaje? Hawa watangao kwa kina babage hawa.
Afu nimemshangaa yule si Duchu, si wanamuita Duchu, naye tena mchezaji bora jamani hii.
Man of the match.
Ya sasa hii yaani maajabu.
Ujaona bala lake?
Nakwambiaje? Mimi nasema hivi, mimi nimefurahi wewe dadangu. Wewe mwandishi wa habari, mimi nimefurahi.
Umefurahi?
Nimefurahi hawa kuingia nusu finali. Coast na Simba ni mtoto mama mdogo na mama mkubwa. Kwa hiyo Simba ataingia finali. Na Yanga Azamu kama tunakunywa uji. Yanga na Azam kama tunakunywa uji. Azam sasa hivi wenyewe sio kama tutakuja uwanjani. Washajua kwamba watapata kipigo kikubwa. Kwa sababu sisi hatuachi kombe. Yanga jamani inatetea makombe yake. Yanga igombei kombe. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Yanga inatetea makombe yake. Kwa hiyo kile kuja mbele safari hii lazima alie. Kila atakaye kuja mbele lazima alie.
Mlimsikia Ahmed Ally anasema mwaka huu lazima kama sio makombe yote lazima mgawane makombe.
Kwanza nakwambiaje? Huyu Hussein Beka huyu mzee kashatafutia balaa.
Steve Barker.
Sivaka sisi Baka wewe Beka Bekari huyo. Huyo kashatafutia mzee balaa. Wenzao hawakutaka ndio kwenda nusu finali.
Wenzie?
Hawakutaka, viongozi wao hawakutaka. Mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Wewe.
Mama yangu mzazi, mashabiki wa Simba wenyewe hawakutaka.
Hujamwona tajiri leo mpaka ametoka na nili kuongea na wachezaji.
Jamani hawakutaka. Nakwambia huyo Mediali mwenyewe anajua kibarua chake kitakuwa ndio mwisho. Kipigo atakachopata nimesema kwenye fainali na kombe tunachukua. Sisi hatuachi kombe. Na wewe unaijua Yanga kwenye kombe. Zanzibar lile kombe kwa sababu la Ndondo Cup tu. Akajiangusha Chama pale ndio lile penalti ya uongo uongo weka pale, wakaifaa kuchukua kombe mpaka mke wangu akachukuliwa. Lakini nasemaje safari hii mama yangu we. Na hivi na Mungu kweli najenga viwanja tunafanyaje sio? Tunataka tununue ndege yetu. Sisi tuna nini? Jamani. Jamani bala, unajua mimi nikwambie mwakani kila bingwa mwakani Yanga anapokwenda kila bingwa. Kwa sababu Yanga ndio bingwa wa NBC, sio ya CRDB, sio kombe gani lolote lile. Yanga ndio bingwa. Yote tunakusanya kama kawaida yetu. Tunaweka pale. Mwakani kwenye klabu bingwa tunanunua GSM kasema hivi akimaliza kabla hajamaliza uwanja anaanza kununua ndege. Tunaruka moja kwa moja kutoka Tanzania kama Misri Misri, kama Morocco Morocco, kama sio Ghana Ghana. Hakuna kukodi kodi ndege, tumeshagundua tukikodi ndege Simba anatufanyia filigisu, ndio maana tunatolewa kwenye makundi sisi.
Mzee Kadege, mnawasema sana wachezaji wenu mpaka wanaondoka kambini.
Tumeshamsamehe. Tumemsamehe, tumemwambia wewe Diarra umemwona jana. Mimi naambia kila siku Diarra.
Hakuwepo jana Mwamnyeto namzungumzia.
Mwamnyeto kapteni anarudi, kapteni wa makombe yule tumemwambia hiyo bahati mbaya.
Kwa nini mmemsema mpaka anasusa?
Si ndio tulivyo. Yaani si ndio tulivyo bwana. Yanga ni kubwa kuliko mchezaji wowote duniani. Yaani Yanga hata kama anakuja Messi atakuwa chini ya Yanga. Sawa bwana. Hata Diarra mwenyewe alivyofanya kule, alivyosusa kule, anataka clean sheet sijui, naona alisusa kule. Tumemsema vibaya sana, tumemwambia tabia tuitaki. Mwamba clean sheet, wewe unajulikana ni golikipa bora hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Alafu kwa mfano mambo makubwa. Unasusa nini? Hayo umesema tumefungwa sasa. Sasa wewe, sisi wanachama tumeumia kuliko wewe unavyojua. Watu mpaka wamefika kulazwa Temeke. Watu wamelazwa Muhimbili kwa ajili yako. Utaua watu. Hii timu imezoea kushinda. Akatuelewa Diarra jana akafanya mambo makubwa Diarra. Nusu uwanja. We watu mpaka pale pale uwanjani kwao pale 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 wale JKT wanajeshi wale.
Alafu akapewa captain.
Yaani nusu uwanja Diarra na kocha yeye, mshambuliaji yeye, kiungo yeye. We bwana Yanga hatari wewe.
Captain yeye.
Kwanza nyewe wanatufungaje hivyo wakati Diarra jamani yeye. Hivyo wanatufungaje hao? Wenyewe wanajua kwanza Diarra hakuna kipa kama yule. Wenyewe nilikuwa nasikia kwenye jukwaa leo wanasema Diarra hajawahi kutokea hapa Tanzania. Na Diarra yupo.
Ndio maana wanasema Diarra ni mkubwa kuliko Young Africans.
Tumemkanya hilo. Hilo tumemkanya kwamba marufuku kujiona wewe mkubwa. Yanga imezaliwa mwaka 1935, wewe umekuja juzi. Na nikwambie kama utaondoka kwa tukikuchukia sisi utaenda kufanya vibaya. Nikamkumbusha nikamwambia kuna mchezaji mmoja alikuwa Banuzi. Alikwenda kukosa kwenye nusu finali ya ligi ya mabingwa. Yanga atakwenda ligi ya mabingwa, penalti tumepata, Banuzi akakosa. Toka siku ile Banuzi alima mipunga Ifakara huko. Na sio Banuzi tu, wachezaji kibao waliokorofisha Yanga wote walipotea. Kwa hiyo Diarra kwa sababu anataka kuuzwa kwa mabilioni ya fedha, ondoka salama, tukombee kama Mayele. Lakini ukitokorofisha sisi watu wa ajabu, situone hivi. Sasa wewe tunaingia pale pale Jesamuro tunakwenda kufanya mambo yetu na wanajeshi wamejaa pale, makomando wamejaa pale. Sisi tunakwenda pale tunafanya mambo yetu na tunawafunga tunavyotaka.
Na mnaondoka.
Itakuja kwa mtu mmoja atusumbua sisi atusumbue.
Mzee Kadege, hebu